Mara ingine tena nachukua fursa hii kuwasalimia. Naitwa Dr. Wilson Tayo na nawakaribisha kwa channel yangu ya Dr. Wilson Swahili Channel, na hapa ninapeana mavumbuzi mbalimbali yanayoweza kukusaidia kutatua matatizo yenye unakumbana nayo katika maisha. Sasa mchana wa leo nataka kuongea jinsi wewe mtu wa kiume uliooa na mke wako ni wa kurandaranda nje, kutembea tembea nje. Watu wengi wameniuliza naweza fanya namna gani nikadhibiti mke wangu ili asitembee tembee nje. Jambo la kwanza ni kumwombea Mungu. Hata kama ni mke una mume ambaye amefunguka, kila mwanamke ambaye anaona anaenda kwake. Kila msichana ambaye anaona kwa macho yake lazima amfuate. Wewe ni mwanamke, bwanako ako hivyo, ama wewe ni mwanaume na mkeo ako hivyo. Kuna mambo machache unaweza fanya. Jambo la kwanza ni kuomba Mungu, kuomba Mungu kwamba akujalie, akuokoe, aokoe hiyo ndoa yako ama huo uhusiano wenu, angalau uwe salama, kwa sababu mambo ni mengi yanayoweza kutokea mwanadamu akikuwa namna hiyo. Jambo la hatari sana ni kama mwanamume au mwanamke aliye katika uhusiano anavunja ule uhusiano na kuanza kuwa na uhusiano zaidi ya 1, 2, 3. Kianza kwenda vile, kuna hatari kubwa, maana watu hawaaminiki. Mapenzi hudanganya na roho ya mapenzi ni roho ya mauti. So nataka uelewe kwamba unaweza ukaitumia vizuri ikakupatia maisha marefu, ama unaitumia ikakuletea matatizo na mauti ikawa ndiyo zawadi yako. Kwa mchana wa leo nitawafundisha jinsi ya kudhibiti mumeo au mkeo pasipokwenda kwa njia ambazo si mzuri. Kunazo njia ambao wachawi, waganga wanatumia kudhibiti. Waweza ukafanya mwanamume akakwama ndani ya mwanamke, waweza ukafanya mwanamke akabakia pale pale, waweza ukafunga uwezo wa maumbile ya mwanamke isifanye kazi kama anakaribiwa na mtu yeyote ambaye si mumewe. Pia waweza ukafanya uwezo wa mwanamume, yani manhood, isifanye kazi kama amekaribia mke ambaye si wake. Lakini vitu hivyo vyote vinawezekana na vinahitaji maarifa mengi na ni ya gharama kuweza kusababisha haya yatendeka, ila kuna njia ya rahisi ambayo wewe unayenitazama na kunisikiza unaweza kuifuata kwa heshima ya Mungu na kwa maarifa ya Mungu, unaweza kuifuata na ikawa ya msaada kwako. Kama ni mwanamke unapitia jambo kama hilo, au wewe ni mtu wa kiume kama mimi na unapitia jambo kama hilo, tafuta kitu kama hii. Hii inaitwa kwa kizungu shell. Tafuta yenye nafanana hivi. Ukishapata yenye nafanana hivi, sasa jambo la pili lenye utafanya, chukua karatasi alafu uandike majina ya mpenzi wako. Chukua karatasi uandike majina ya mpenzi wako. Hii inaweza kufanya hiyo kazi, na pia ile nyumba ya konokono ya kawaida, ila ambao ni tofauti na hizi, maanake hizi ni za umaridadi lakini zinabeba roho fulani. Sasa unaweza kutumia nyumba ya konokono ya kawaida ama utumie hii. Kisha pata karatasi, andika majina ya mpenzi wako ambayo unataka kumdhibiti, au wa kike au wa kiume. Andika majina yake mara 7 kwa hiyo karatasi, yani Alice Achieng Omondi, Alice Achieng Omondi, Alice Achieng mara 7. Ukishaandika mara 7, kunja hiyo karatasi.
Ingiza ndani ya konokono, nyumba ile la konokono, ama uingiza ndani katika jumba ile hapa. Ukishafinyilia hapa ndani, shika namna hii, omba Mungu. E Mungu, ulinipatia mume ukanipatia mke, na Bwana ilikupendeza kwamba mume wangu au mke wangu au wa kwangu pekee. Mimi nina imani ya mke moja au nina imani ya mume moja, na sina uwezo wa kufuatana na kukosana na wanawake wengine kwa ajili ya mume wangu. Naomba unisaidie kudhibiti mume wangu, anipende, nipate kibali kwake, niwe wa kwake pekee. Ondoe tamaa na roho mbaya ya kutembea kufuata wanawake. Ondoa tamaa na roho mbaya ya kufuata wanaume. Unaweza ukafanya sasa maombi ya moyo wako. Omba sasa maombi ya moyo wako ukiwa umeshika hii konokono, nyumba ya konokono. Kisha maliza katika boma lenu au katika nyumba yenu au katika compound yenu, nenda kachimbe, alafu kazike ndani, funike vizuri, alafu useme kama vile nimezika ndivyo roho hiyo imekuwa imethibitiwa, hata tamani mwanamume au mwanamke asiye wake. Nakwambia ukishafanya namna hiyo utaona matokeo makubwa. Kwanza, kama ana mume nje au ana mke nje, atakuja kutubu, atakuja kuhukumika, atakuja kukuomba msamaha, alafu atakuja kutubu. As long as umefunika pale, baada ya siku 7 ile nini ikiwa pale katika udongo, hata ikichimbwa sasa, hiyo imeshafanyika, imekwisha kuwa permanent. Kile ambacho utafanya ni kuchungana na eneo ile, mtu asije akachimbua kabla ya siku 7 hazijaisha. Omba mpenzio akupende peke yako. Omba mumeo awe mumeo peke yako, mkeo au mkeo peke yako. Katika Methali, kitabu cha Biblia, Methali 5 nasema unywe maji ya kisima chako mwenyewe, wala yasiwe yako na mgeni. Biblia inaonya wanaume, inasema ya kwamba usimpatie mke wa a strange woman, yani mwanamke wa kigeni, usimpe kifua chako, wala nguvu zako usiweke katika mwanamke mwingine. Sasa nimewaambia wa kike, nimewaambia wa kiume. Ni njia moja unaweza kusali, maana uaminifu umekosekana saa hii. Uaminifu umekosekana makanisani, umekosekana kwa wachungaji, umekosekana kwa vituo vya serikali. Unaona mtu ameenda polisi kuripoti, unakuta kwamba yule askari ndiye anaharibia mambo ile jamii. Naona mwalimu anayefundisha mwanafunzi, mzazi ameamini mwanafunzi, mwalimu na mwanafunzi wake wa kike, sasa ndiye ameharibiwa. Peleka, unaamini una daktari wa jamii anakujanga kwa boma, ndio amekamata mke wako, kamata binti zako, au amekamata mumeo. Niliona Kisanga mahali ambapo askari wa polisi wa kike ameshika mume wa mtu, kila akienda akimuhitaji anaenda anaita mke wake, anamwambia mumeo yuko amefanya kosa hili na hili, toka twenda, anamkamata alafu anamweka pingu. Akifika kwake anampeleka kwake ndio sel, anamtoa pingu, afanye mapenzi na yeye, akae na yeye siku 2 3, alafu amfungulie, amwambie rudi kwako, usirudie tena. Akienda kula anaambia mke wake, nimemruhusu, nimemwachilia, asirudie tena. Ni mbinu ambazo watu wanacheza. Ukitumia mbinu kama ili na uombe Mungu, uamini Mungu, utaona mabadiliko makubwa katika mambo ya mkeo na mambo ya mumeo. Wala hivi si kwenda kinyume na Mungu, ni maarifa tu nimekupatia. Ni Mungu huyo huyo ndio unaomba, e Bwana nisaidie, practice hii ninayoifanya ilete mafanikio katika maisha yangu. Ni sawa sawa na kuomba kwamba hii biashara ninayouza lete watu wateja wakuje wanunue. Hiyo si uchawi. Na pia kuombea jambo ile na kufanya vile ni njia ya kudhibiti. Umeandika majina yako, umedhibiti na unamwamini Mungu atasaidika. Asante kwa kunisikiza jioni ya leo. Wacha Mungu wa mbingu akupatie baraka na neema itoshe. Tuonane kwa video inayokuja. Asanteni.